Bismillahi rahmani rahim.
Rahmani Rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Wasallam.
Ahkamul islami, hukmu za Kiislamu.
Ahkamu Islami, hukumu za Kiislamu.
Matendo atakayofanya mtu yatahukumiwa kupitia hukumu hizi zilizopo hapa.
Matendo atakayofanya mtu atahukumiwa kupitia hukumu hizi zilizopo hapa.
Kam ahkamul islami, ngapi hukumu za Uislamu, ngapi hukumu za Kiislamu?
Kam ahkamu Islami, ngapi hukumu za ngapi hukumu za Kiislamu?
Ahkamuhu khamsatun, hukumu za Kiislamu ni tano.
Ahkamuhu khamsatun, hukumu za Kiislamu ni tano.
Alfardhu, ya kwanza ni fardhi.
Alfardhu, ya kwanza ni fardhi,
Wa sunnatu, ya pili inaitwa sunna.
sunnatu, sunna,
Walmubahu, na ya tatu inaitwa mubah.
walmubahu, na ya tatu inaitwa mubah,
Walharamu, na ya nne ni haramu.
haramu, na ya haramu,
Walmakruhu, na ya tano inaitwa makruh.
walmakruhu, na ya tano inaitwa makruh.
Matendo atakayofanya Muislamu yatakuwa ni moja kati kwenye hukumu zake katika hukumu hizi tano.
Matendo atakayofanya Muislamu itakuwa ni moja kati ya hukumu zake katika hukumu hizi tano.
Mal fardhu, fardhi ndiyo kitu gani?
Mal fardhu, fardhi ndiyo kitu gani?
Huwa alwajibu fi'luhu, ni jambo ambalo ni lazima kulifanya.
Walwajibu fi'luhu, ni jambo ambalo ni lazima kulifanya.
Wajib, yani fardhi ni jambo ambalo ni lazima kulifanya.
Wajib fardhi ni jambo ambalo ni lazima kulifanya.
Fa idha fa'alahu almukallafu, endapo atalifanya
Idha fa'alahu almukallafu, endapo atalifanya
aliyebaleghe na akili anazo na ni Muislamu,
aliyebaleghe na akili anazo na ni Muislamu,
yanalu thawaban, huyu atapata thawabu kwa sababu kafanya jambo la fardhi.
yanalu thawaban, huyu atapata thawabu kwa sababu kafanya jambo la fardhi.
Wa idha tarakahu,
Tarakahu,
na endapo ataliwacha jambo la fardhi Muislamu aliye ni mukallaf, yanalu iqaban, atapata madhambi.
na endapo ataliwacha jambo la fardhi Muislamu aliye ni mukallaf, yanalu iqaban, atapata madhambi.
Pale kulikuandikwa almukallafu, kuna kinamba kimeandikwa kimoja hivi.
Pale mukallafu, namba kimeandikwa kimoja hivi, teremsha macho yako kwenda chini, utaona kimoja chengine kimeandikwa almukallafu.
Hebu teremsha macho yako kwenda chini, kutaona kimoja chengine kule kimeandikwa almukallafu. Utapoliona popote neno almukallafu, maana yake walbalighu alaqilu almuslim, ni aliyebaleghe na akili anazo.
Utapoliona popote neno almukallafu, maana yake walbalighu alaqilu, ni aliyebaleghe na akili anazo.
Sawa.
Sawa.
Kwa hivyo akilifanya jambo la faradhi
Kwa hivyo akilifanya jambo la faradhi,
mtu aliyebaleghe na akili anazo
aliyebaleghe na akili anazo,
na ni Muislamu, atapata thawabu ya tendo hilo la fardhi alilolifanya.
na ni Muislamu, atapata thawabu ya tendo la fardhi alilolifanya.
Na endapo ataliacha jambo la fardhi Muislamu aliye amebaleghe na akili anazo, atapata madhambi na adhabu inamgoja.
Na endapo ataliacha jambo la fardhi, Muislamu aliye amebaleghe na akili anazo, atapata dhambi na adhabu inamgoja.
Kam naw'anil fardhu, faradhi ziko aina ngapi?
Kam naw'anil fardhu, faradhi ziko aina ngapi?
Naw'ani, ziko sampuli aina mbili.
Nawani aina mbili.
Fardhu ainin, kuna fardhi inayoitwa fardhu ainin, wa fardhu kifayatin, na kuna fardhi nyingine inaitwa fardhu kifaya.
Fardhu ainin, na fardhi inaitwa fardhu ainin, wa fardhu kifayatin, na fardhi nyingine inaitwa fardhu kifaya.
Mal fardhu al-ainiyu, ni ipi fardhu al-ainiyu?
Fardhu al-ainiyu, fardhu al-ainiyu
Huwa alwajibu fi'luhu.
alwajibu fi'luhu.
Fardhu ainiyu ni ile ambayo ni lazima kuitekeleza, kuitenda.
Fardhu ainiyu ni ile ambayo ni lazima kutekeleza, kuitenda,
Ala kulli mukallafin, kwa kila aliyebaligh, kwa kila mmoja mmoja wa aliyebaligh.
ala kulli mukallafin, kila aliyebaligh, kila mmoja wa aliyebaligh.
Haina unaibu.
Haina unaibu.
Fardhu aini haina unaibu.
Fardhu aini haina unaibu.
Fardhu aini ni kila mmoja afanye mwenyewe, hakuna kufanya mwengine basi iwe na hao wengine wahesabike kuwa wamefanya au hawatolaumika au hawatokuwa na makosa kama hawakufanya.
Fardhu aini kila mmoja afanye mwenyewe, hakuna kufanya mwengine basi na hao wengine wahesabike kuwa wamefanya au hawatolaumika au hawatokuwa na makosa kama hawakufanya.
Hii iko katika nafasi ile ya mtu afanye mwenyewe, kama ilivyokula unakula mwenyewe, kwenda kujisaidia unajisaidia.
Hii iko katika nafasi ile afanye mwenyewe, kama ilivyokula mwenyewe, kwenda kujisaidia.
Hakuna mtu anaweza akala mwengine mwingine akashiba ambaye hajala, haiwezekani.
Hakuna mtu anaweza akala mwengine akashiba ambaye hajala, haiwezekani.
Na fardha ainiyu ni lazima kwa kila mmoja ya aliyebaleghe na akili anazo afanye mwenyewe.
Fardhu ainiyu ni lazima kwa kila mmoja ya aliyebaligh na akili anazo afanye mwenyewe.
Kasalati, kama kuswali.
Kasalati, kama kuswali.
Hakuna kuswali mmoja wengine aseme basi kwa kuwa nyinyi hamjaswali Imetosheleza kwa hao ambao hawajaswali
Hakuna kuswali mmoja wengine aseme basi kwa kuwa nyinyi hamjaswali Eleza kwa hawajaswali
hawana madhambi au hawana makosa.
au hawana makosa.
Swala ni kwa kila aliyebaleghe na akili anazo Muislamu lazima swali.
Swala ni kwa kila aliyebalighi anazo Muislamu lazima swali.
Usiyami na kufunga, hizo zote zinaitwa fardhu ainiyu, zinaitwa
Siyami, kufunga, zote fardu zinaitwa
aya. Mal fardhu alkifaiyu, ni ipi inayoitwa fardhu alkifaiyu?
mal fardu kifai, inayoitwa fardu alkifai
Huwa alwajibu fi'luhu.
huwa alwajibu fi'luhu.
Fardhu kifaiyu ni ile ni wajibu kuitekeleza, kuifanya.
Fardhu kifai ni ile ni wajibu kutekeleza, kuifanya.
Ala jamii almukallafina, wajibu huo hauko kwa mtu maalum, bali ni kwa wote waliobaleghe na akili wanazo, wanalazimika watekeleze hilo.
Ala jamii almukallafina, wajibu huo hauko kwa mtu maalum, kwa wote waliobaleghe wanazo wanalazimika watekeleze hilo.
Wakati fardhu ainiyu ni kwa kila mmoja mmoja, fardhu kifaiyu ni kwa
Fardhu aini mmoja mmoja, kifai ni kwa
wajibu huo ni kwa ujumla ya Waislamu wa eneo hilo, ndio wajibu huo wanawajibika wautekeleza wote kwa ujumla.
wajibu huo jumla ya Waislamu wa eneo hilo, wajibu huo wanawajibika wote kwa ujumla.
Wa idha fa'alahu wahidun minhum, endapo atafanya mmoja katika hao Waislamu ambao wamelazimishwa wafanye fardhu kifai, mmoja katika hao au sehemu ya watu wale wakafanya ile fardhu kifai, saqata anil baqina, wajibu huo utakuwa umewaanguka wale ambao hawakutekeleza, waliosalia ambao hawakutekeleza wajibu ule, hawana tena wajibu huo.
Idha fa'alahu wahidun minhum, endapo atafanya mmoja katika hao Waislamu ambao wamelazimishwa wafanye fardhu kifai, mmoja katika hao au sehemu ya watu wale wakafanya ile fardhu kifai, saqata anil baqina, wajibu huo utakuwa umewaanguka wale ambao hawakutekeleza, waliosalia ambao hawakutekeleza wajibu huo hawana tena wajibu huo.
Yaani maana yake kama ni madhambi hawana tena, kama ni kosa hawana tena, kwa sababu wajibu huo haukuwa kwa mtu maalum, ulikuwa kwa wajibu wa watu wote, na watu wote hawa watu kadha wameutekeleza na wengine hawajautekeleza.
Yaani maana yake kama ni madhambi hawana tena, kama ni kosa hawana tena, wajibu huo haukuwa kwa mtu maalum, ulikuwa wajibu wa watu wote, wote hawa kadha wametekeleza na wengine hawajatekeleza.
Mfano kama nini?
Mfano kama janaza, kama sala ya kuswalia maiti,
Kasalati aljanazati, kama sala ya kuswalia maiti, kwenda kumzika, ile ni wajibu kifai au ni fardhu kifai.
kwenda kumzika, ile ni wajibu kifai au ni fardhu kifai.
Baadhi ya watu wakilishughulikia hilo na kumzika, basi wengine wameondoka katika kosa hilo.
Baadhi ya watu wakishughulikia hilo kumzika, wengine wameondoka katika kosa hilo.
Lakini kama watu wote wa kijiji hicho na eneo hilo hawakumzika ndugu yao mpaka mtu wao mpaka akaliwa na wanyama akaharibika na hivi, wana madhambi wote.
Lakini kama watu wote wa eneo hilo hawakumzika ndugu yao mpaka wanyama akaharibika na hivi, madhambi wote.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Lakini tofauti ya kati ya wajibu ainiyu na fardhu kifai, tofauti yake kwamba fardhu aini ni kila Muislamu aliyebaleghe na akili anazo, kila mmoja mmoja analazimika, haina unaibu hii.
Lakini tofauti ya kati ya wajibu na fardhu kifai, tofauti yake kwamba fardhu aini kila Muislamu aliyebaleghe na akili anazo, mmoja mmoja analazimika, haina unaibu hii.
Ama kifai unaibu upo, wakifanya baadhi, wengine watakuwa wamesameheka.
Ama kifai unaibu kufanya baadhi, wengine watakuwa wamesameheka.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Lakini watu wanaweza kuona kwamba sala ya faradhi ni kitu kidogo, yani wajibu aini ni kitu kidogo kuliko wajibu kifai.
Watu wanaweza sala ya faradhi wajibu aini kuliko wajibu kifai.
Kama nisikokwenda msibani pale na nisiposhughulika na kuzika, kuchimba kaburi na kadha wa kadha na kazi za pale, watu watanionaje sasa, itakuwaje?
Kwenda msibani pale na kuzika, kaburi na kadha wa kadha za pale, watanionaje sasa, itakuwaje?
Mtu anaona hili ni kubwa sana kuliko swala yake mwenyewe ambayo anatakiwa asali kumwabudu Mungu wake.
Mtu anaona hili kubwa sana kuliko swala yake mwenyewe ambayo swali kumwabudu.
Anaona hili ni dogo kuliko fardhu kifai, wakati kilicho kikubwa ni fardhu aini, kwa sababu analazimika kila mmoja.
Anaona hili ni dogo kuliko fardhu, wakati kilicho kikubwa fardhu aini, kwa sababu analazimika kila mmoja
Kifai, baadhi ya watu wakifanya basi.
kufanya basi.
Tunaelewana shekhe?
Tunaelewana shekhe?
Masunnatu, katika zile hukumu tulizosema kuna fardhu, kuna sunna.
Sunnatu tulizosema kuna fardhu, fardhu imegawanyika sehemu kuu mbili.
Fardhu imegawanyika sehemu kuu mbili. Sasa sunna ndiyo kitu gani?
Sasa sunna ndio kitu gani?
Hiya al-amru al-mustahabbu fi'luhu.
Al-amru mustahabu fi'lu, sunna jambo linatakiwa kufanywa, jambo linatakiwa.
Sunna ni jambo latakiwa kufanywa, ni jambo linatakiwa. Sunna maana yake ni jambo linatakiwa kufanywa.
Sunna maana yake jambo linatakiwa.
Faman fa'alahu, atakayelifanya jambo la sunna, yanalu thawaban, basi mtu huyu atalipwa na Mwenyezi Mungu thawabu.
Fa'alahu, atakayelifanya jambo la sunna, yanalu thawaban, basi mtu huyu atalipwa na Mwenyezi Mungu thawabu.
Waman tarakahu, na atakayeacha jambo la sunna, la yanalu iqaban, hatoadhibiwa kwa sababu aliacha jambo la sunna, lakini hatokuwa na thawabu ambazo zingemsaidia mbele ya safari.
Waman tarakahu, atakayeacha jambo la sunna, la yanalu iqaban, hatoadhibiwa kwa sababu aliacha jambo la sunna, lakini thawabu ambazo zingemsaidia mbele ya safari.
Kila mmoja katika sisi anahitaji thawabu zake ziwe nyingi ili mbele ya safari ziwe zinakufaa.
Kila mmoja katika sisi anahitaji thawabu zake ziwe nyingi ili mbele ya safari ziwe zinakufaa.
Sasa sunna hapa kwa lugha ya hapa, daraja ya kielimu hii ya chini kabisa tunaitafsiri hivi, lakini huko mbele tukienda kwamba sunna ni jambo linatakiwa kulifanya na usipolifanya Basi itakuwa ni sababu ya kuingia wewe motoni, kwa sababu umekosa thawabu ambazo zingekusaidia katika majambo ya akhera.
Sasa sunna hapa, lugha ya hapa, daraja ya kielimu ya chini kabisa tunaitafsiri. Mbele tukienda sunna ni jambo linatakiwa kulifanya na usipolifanya Itakuwa ni sababu wewe motoni, kwa sababu thawabu ambazo kusaidia katika majambo ya akhera.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Watu tunapiga mfano, tunasema mtu mmoja kaajiri watu wawili.
Tunapiga mfano, tunasema mmoja kaajiri watu wawili, huyo aloajiri watu wawili, mmoja kazi inaanza kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 10 mwisho wa kazi.
Mtu huyo alioajiri watu wawili, mmoja kazi inaanza kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 10 ndio mwisho wa kazi. Mshahara wanaolipwa wote wawili ni 500,000.
Mshahara wote wawili ni 500,000.
Bosi akaambia lakini kuna overtime, kwa maana kuanzia saa 10 ikishafika kazi imekwisha.
Bosi akaambia lakini overtime, maana kuanzia saa 10 ikishafika kazi imekwisha.
Atakayefanya kuanzia tena kuendelea mbele saa 10, saa 11 mpaka saa 12, mshahara wake utakuwa 800,000.
Atakayefanya kuanzia kuendelea mbele saa 10, saa 11 mpaka saa 12, mshahara wake utakuwa 800,000.
Mmoja akasema mimi nitaendelea muda mpaka nitoke saa 1 usiku.
Mmoja akasema mimi nitaendelea muda mpaka nitoke saa 1 usiku.
Huyu mwingine anasema mimi namaliza saa 10 naenda kwenye nini, kwenye kupumzika.
Mwingine anasema mimi namaliza saa 10 naenda kwenye kupumzika.
Sawa.
Sawa.
Huyu anaendelea, ule muda wa kazi umeisha, anaendelea na kazi vile vile, yule anaondoka.
Anaendelea muda wa kazi anaendelea na kazi vile vile, yule anaondoka.
Siku ya kulipwa mshahara wote wako pamoja pale, bosi yuko pale anaanza kutoa mshahara.
Siku ya mshahara wote pamoja pale, pale anaanza kutoa mshahara.
Huyu anapewa 500,000, huyu anapewa 800,000.
Huyu anapewa 500,000, huyu anapewa 800,000.
Huyu aliyopata 500,000 lazima kuna maumivu anayepata kwa sababu ya huyu amepata nyingi.
Huyu aliyopata 500,000 lazima kuna maumivu anayepata kwa sababu ya huyu amepata nyingi.
Na ni hivyo hivyo atakayetekeleza sunna na faradhi, atatekeleza faradhi na sunna zote kwa pamoja, malipo yake itakuwa ni makubwa kuliko aliyetekeleza fardhi tu.
Na ni hivyo atakayetekeleza sunna na faradhi, atatekeleza faradhi sunna zote kwa pamoja, malipo yake itakuwa ni makubwa kuliko aliyetekeleza fardhi tu, malipo yake itakuwa si makubwa kama ya yule.
Malipo yake itakuwa si makubwa kama ya yule. Tunaelewana kidogo?
Tunaelewana kidogo?
Sasa usidharau sunna kwa kusema kwa nini nikifanya sunna sinapata thawabu, nikiacha kwani kunapata madhambi.
Sasa usidharau sunna, nikifanya sunna sinapata thawabu, kunapata madhambi.
Usiende na lugha hii.
Usiende na lugha hii, usiende na lugha ya namna hii.
Usiende na lugha ya namna hii. Mal mubahu, mubah ndiyo kitu gani?
Mal mubah, mubah ndio kitu gani?
Huwa alladhi yajuzu lilinsani fi'luhu.
Huwa alladhi yajuzu lilinsani fi'lu.
Mubah ni lile jambo yaruhusiwa kwa Muislamu kulifanya, watarkuhu, na anaruhusiwa kuliwacha.
Mubah lile jambo yaruhusiwa kwa Muislamu kulifanya, na anaruhusiwa kuliwacha.
Fala thawaba fihi wala iqaba, ndani ya kufanya jambo hilo hakuna kulipwa thawabu wala hakuna kulipwa, hakuna adhabu.
Fala thawabu wala iqaba, ndani ya kufanya jambo hilo hakuna thawabu wala hakuna kulipwa, hakuna adhabu.
Kama huyu anakula ugali wa muhogo au ugali wa sembe au dona, na yule anakula biriani,
Au ugali wa sembe au dona, anakula biriani.
Huyu akula biriani haina maana kuwa akila biriani atapata thawabu na huyu alokula ugali wa muhogo atapata madhambi.
Haina maana biriani atapata thawabu,
Hii ni mambo mubah.
mambo mubah.
Huyu alopata ugali na dagaa, walopata biriani na mbuzi au biriani na kuku hapati thawabu kwa sababu kala biriani na nyama ya mbuzi.
Ugali na dagaa, alopata biriani na mbuzi au biriani na kuku hapati thawabu kwa sababu kala biriani na nyama ya mbuzi.
Tunaelewana? Lakini Sheikh,
Elewana? Lakini Sheikh,
ni mubah.
ni mubah.
Mal haramu, haramu ndiyo kitu gani hasa?
Mal haramu, haramu ndio kitu gani hasa?
Huwa alwajibu tarkuhu.
Huwa alwajibu tarkuhu.
Haramu maana yake ni jambo ambalo ni lazima kuliacha.
Haramu maana yake jambo ambalo ni lazima kuliacha.
Faman faalahu, atakayelifanya la haramu, yanalu iqaban, atapata madhambi na adhabu ataipata mbele ya safari yake ya maisha yake.
Faman faalahu, la haramu, iqaban, atapata na adhabu ataipata safari yake ya maisha yake.
Waman tarakahu yanalu thawaban, na atakayeacha la haramu kwa nia ya kusema na acha kwa kutekeleza maamrisho ya dini, huyu atapata thawaban, thawabu.
Waman tarakahu atakayeacha la haramu kwa nia ya kusema na acha maamrisho ya dini, huyu atapata thawabu.
Kashurbil khamri, kama kunywa pombe ni haramu, hata kama hautukani watu, hata kama ukanywa ukajifungia chumbani huleti kero kwa mtu, ni haramu.
Khamri, kama ni haramu, hata kama hautukani watu, hata kama ukanywa ukajifungia huleti kero kwa mtu, haramu.
Sasa atakayeacha pombe kwa kusema kwamba naacha kwa sababu makosa haya nilikuwa nafanya na kwenda tofauti na dini, akaacha kwa nia ya kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu anapata thawabu.
Atakayeacha pombe kusema kwamba naacha kwa sababu makosa haya nilikuwa nafanya na kwenda tofauti na dini, akaacha kwa nia ya kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu anapata thawabu.
Sio kaacha kwa sababu ya tamaduni tu na heshima yake, mimi si hapo hapate thawabu, lakini kaacha kwa sababu dini imekataza, atapata thawabu.
Sio kaacha kwa sababu ya tamaduni heshima yake, mimi hapo hapa thawabu, kaacha kwa sababu dini imekataza, anapata thawabu.
Kama vile kuweka super black ni haramu,
Kama vile ni haramu,
Na kanywele madawa unaseketa na hivi na nini zinakuwa kama marasa, haramu ya.
dawa unaseketa na hivi na nini haramu ya.
Haya, mal makruhu, karaha ndiyo kitu gani?
Mal makruhu, karaha ndiyo kitu gani?
Huwa almustahabu tarkuhu, karaha ni jambo linalotakiwa kuliacha.
Huwa almustahabu tarkuhu, karaha ni jambo linalotakiwa kuliacha.
Faman tarakahu yanalu thawaban, atakayeliacha jambo la karaha anapewa thawabu.
Faman tarakahu yanalu thawaban, atakayeliacha jambo la karaha anapewa thawabu.
Waman faalahu la yanalu iqaban, na atakayelifanya la karaha hatopata madhambi, hatopata adhabu.
Waman faalahu la yanalu iqaban, atakayelifanya la karaha hatopata hatopata adhabu.
Na karaha ni jirani wa haramu,
Na karaha jirani wa haramu,
sunna ni jirani wa fardhi.
sunna ni jirani wa fardhi.
Sasa
Sasa
makruh huwa wengine wanasema ni jambo linalomchukiza mtu.
makruh wanasema ni jambo linalomchukiza mtu.
Hapana, Makruh ni jambo sheria imelitaka usilifanye,
Makruh jambo sheria imelitaka usilifanye,
na kama utalifanya kwa kweli hatusemi kuwa umepata madhambi, lakini unasogelea sogelea vya haramu.
na kama utalifanya kwa kweli, hatusemi kuwa umepata madhambi, sogelea vya haramu.
Sigara sio makruhu, sigara fungu lake ni haramu, kwa sababu Muislamu haruhusiwi kutumia chenye kuleta madhara kwake Muislamu au kuleta madhara kwa mtu mwingine.
Sigara sio makruh, sigara haramu kwa sababu Muislamu haruhusiwi kutumia madhara kwa Muislamu au kuleta madhara kwa mtu.
La darar wala dirar, sigara inaingia huko.
La darar wala sigara inaingia huko.
Wala tulqu biaidikum ila tahluka.
Luka.
Kwa hiyo sigara kwa kuwa inaleta madhara kwenye mwili wa mwanadamu, kwa sheria ya Kiislamu sigara ni haramu, na kila chenye madhara,
Kwa sigara kuwa inaleta madhara kwenye mwili wa mwanadamu, sheria ya Kiislamu sigara ni haramu, na kila chenye madhara,
mathalan mirungi ina madhara katika afya ya mtu, ina ulevi, ina handas,
mirungi madhara katika afya ya ina ulevi, ina handas,
skanka na kadha wa kadha, ni haramu.
skanka na kadha wa kadha haramu, bangi haramu, madawa ya kulevya haramu, Uislamu hauruhusu.
Bangi haramu, madawa ya kulevya haramu, Uislamu hauruhusu. Wallahu a'la wa a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ala wa sallallahu ala alihi wasallam,